Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kinakujulisha mambo mengi yanayotokea Kenya na hata nchi za nje. Huko Gambia, aliyekuwa rais Bwana Jammeh alishindwa katika uchaguzi uliomalizika, na kule Ufaransa Rais Hollande alisema hatatetea kiti hicho tena na kuwa mmoja kati ya marais wa kule Ufaransa ambaye wanasema msimamo wake umewashangaza wengi tangu wakati wa vita vya pili vya dunia. Vile vile kumekuwa na mikutano ya siasa huko Bomet ambako Jubilee ilikuwa inafanya mkutano wake, hali kadhalika chama cha Mashinani ambacho kinaongozwa na Isaac Ruto. Lakini muhimu zaidi ni kwamba leo tunajadili suala la dhulma za kijinsia. Suala hili ni muhimu wakati huu kwa sababu bado tumo ndani ya siku 16 ya kupingana na maovu hayo ya dhulma dhidi ya kijinsia, ambayo vile vile inaweza kuhusu wanaume kupiga wanawake, wanawake kupiga wanaume, swala la ukeketaji miongoni mwa mambo mengine. Katika studio tunaye Bi Diana Kamande ambaye anaelewa mambo haya na vile vile ni mwathiriwa wa dhulma hizo. Ataeleza kwa kina alafu tuone inakuwaje. Karibu sana katika studio.
Asante sana.
Hali namna gani?
Nzuri.
Tuko ndani ya siku 16 za dhulma dhidi ya jinsia. Tunafanyaje Kenya?
Kenya tuko sawa.
Naam.
Na kwanza niseme shukran sana kwa kunialika katika studio mara nyingine.
Ndio.
Na siku hizi 16 za kuweza kuwahamasisha watu juu ya dhulma za kijinsia tumeweza kuendelea vizuri.
Ndio. Naam.
Kwa mara ya kwanza wananchi wamejitokeza kabisa na wameanza kuelewa.
Ndio. Ndio. Naam.
Wameanza kuelewa ya kwamba dhulma za kijinsia sio dhulma tu juu ya mwanamke ambazo zinafanyiwa mwanamke, bali zinafanyiwa wanaume.
Mm. Mm.
Dhulma hizi zinafanyiwa watoto na hata zinaweza fanyiwa mtu yeyote ambaye ni jirani yako.
Naam. Naam.
Yeah.
Lakini kwa pamoja umetaja watu wengine wanaweza kuathiriwa, watoto na kadhalika. Huwa kunakuwa na dhana kwamba mara nyingi ni wanawake ndio wanaumia sana. Ni kweli?
Ya, dhana hiyo iko na sio dhana tu.
Naam.
Wanawake wanaumia na wanawake wanaumia sana kwa sababu wanawake mara nyingi wanasemekana kwamba wao ndio lazima wanyenyekee kwa wanaume.
Ndio.
Kwa hivyo hata kama unapigwa, kunyamaza, kuna wale wanasema kunyamaza ni kunyenyekea.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wanawake wanaathirika sana.
Na bado ile swala la jinsia linahusu vijana wa kike na kiume, hata kwa watoto wadogo, kwa sababu kuna watu wanaobakwa, kuna watu vijana wavulana wanalawitiwa na kadhalika. Hizi takwimu ama statistics kwa kizungu mnapoangalia, ni jinsia gani katika watoto ambayo inaathirika zaidi?
Kwa watoto unapata pia ni watoto wasichana ndio wanaathirika, kwa sababu unapata watoto wasichana kuna yale majukumu ambayo jamii inapatia watoto wasichana mapema.
Ndio. Naam. Ndio.
Unapata mtoto anaambiwa aende akatafute kuni, aende kuteka maji, lakini wavulana nao wako kule labda malishoni. Kwa hivyo yule kijana ako na muda mrefu sana wa kuwa tu anakaa akiwa anachunga ng'ombe, anaangalia ni nani huyo amekuja kuteka maji, nani huyo anatafuta kuni, na pia wako na ile nafasi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu wako malishoni, wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuwabaka watoto wasichana.
Naam. Naam.
Yeah.
Na katika hali hiyo hivyo visa vinatokea na wanaripoti kutoka kwa wakati ambapo kisa kinatokea hadi wakati kesi inafanywa kwenda mahakamani na kadhalika, huu muda huwa vipi na namna ya kukusanya ushahidi ikiwa makosa yametokea?
Unakuwa muda mgumu sana kwa sababu wakati mwingine unapata kuna jamii ambao wanasema kwetu sisi kuenda kuripoti ni hatia.
Ndio. Naam.
Kulingana na mila zetu na tamaduni, tunafaa kuketi chini, tuzungumze na tukaweza kulipwa. Kwa hivyo hapo unapata hata kama mnajaribu kuwahamasisha watu, unapata ya kwamba nyinyi mnapoteza, kwa sababu unapata kuna jamii ambazo zinapinga kabisa.
Ndio. Naam.
Wanasema sisi hatuwezi tukaenda kotini, mila hazituruhusu. Lakini kwa wale ambao wanakubali, tunaenda kotini, tunakusanya ushahidi. Mara nyingi katika kubakwa ama hata kulawitiwa, tunawaambia wahusika usidhubutu kuenda kuoga, kwa sababu wakati ambapo umeenda umeoga, ushahidi umepotea.
Mm. Na hilo nafikiri mara nyingi linaweza kuonekana ikiwa katika ni sehemu za pengine mijini na kule mashambani vijijini kabisa, kama mtu amebakwa na kadhalika, Wanapata hii elimu ya kuhusu namna ya kujikinga na kadhalika kama kuchukua hatua?
Tunao hii elimu kule kijijini na tumeweza kukua na wahusika mbalimbali.
Naam. Ndio. Naam.
Na hawa wahusika tunaweza kuwatuma, wanaenda kijijini na wanaweza kuelimisha wale watu ambao wako kijijini.
Ndio.
Na pia sasa kwa sababu kuna mtandao kidogo, pia simu za rununu, kuna namba ambayo imetolewa, namba ambayo ni bure, ambayo ukipiga unaweza ukasaidika. Yeah.
Na katika kujua hizi changamoto ambazo mnapata wakati mnatoa mafunzo ni zipi, Diana?
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza tunapata changamoto kubwa sana wakati ambapo unaenda kuhamasisha watu, wakati mwingine unakuta unaambiwa ya kwamba wewe ndio unachangia katika kuvunja ndoa za watu.
Naam. Naam. Naam.
Wakati ambapo unaenda unaambia kina mama ni vizuri wakati ambapo kunatokea jambo katika familia uende ukaripoti.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa ikiwa katika ile forum kuna wanaume wanakugeuka, wanaanza kukuambia wewe ndio umekuja kuharibu boma zetu sasa hapa. Na ili hali yale mafunzo unatoa kwa sababu ya hata yule mwanaume. Kesho huenda pia yeye, unajua wanaume wanasema ya kwamba wapitii dhuluma. Hao ndio wanapitia dhuluma kubwa sana. Ni kunyamaza wananyamaza. Sio kupigwa, wanaume wanatusiwa. Na unajua hiyo inawaadhiri sana kimawazo, kisaikolojia.
Naam. Kisaikolojia.
Kwa hivyo wanaume wanasema tu sisi, mimi huwa sipigwi. Na hata hivyo mila na desturi zetu hazikubali niseme kama napigwa. Lakini anakataa kukuambia wakati anarudi kwa hiyo nyumba akiwa mlevi na hajanunua chakula. Atatusiwa mpaka kutakapokucha. Yeye anachukulia hiyo sio dhuluma.
Naam. Kwa hivyo kwa ufupi pia unasema wanawake ni wajeuri sana. Maanake wewe mwenyewe umesema wanawake anaweza tukana mwanaume kutoka saa 3 mpaka asubuhi.
Ya, unapata kuna hali kama hizo kwa sababu wakati ambapo unapata huyo mwanaume amekuja amekunywa, huyo mwanamke reaction yake itakuwa ni nini? Huyu mwanaume hakuna kitu analeta nyumbani. Kwa hivyo yeye atafanya nini? Ataanza kumtusi.
Naam.
Kwa hivyo unapata huyu mwanaume anadhulumiwa.
Naam.
Naye yule mwanaume kama ana nguvu naye atafanya nini? Anampiga. Kwa hivyo unapata kuna hiyo hali ambayo inasababisha pia wanaume wanajikuta wanadhulumiwa lakini wananyamaza.
Naam. Na maafisa wa polisi wakati wanashughulikia kesi kama hizi, mnafanyaje kuhakikisha kwamba ushahidi haupotei, mnahakikisha kwamba pengine mtu amebakwa, hiyo ripoti inafika haraka sana kwa polisi na hakukui na kubadilisha? Unajua mtu anaweza fika kwa polisi alafu lugha inakuwa tofauti. Mnafanyaje hapo?
Tumejaribu pia kuwahamasisha maafisa wa polisi, lakini kwa kweli tumepata changamoto kubwa sana. Zile gender desk ambazo ziko pale police station nyingi hazifanyi kazi.
Naam.
Unakuta zimejaa vumbi, hata unashangaa hii huwa inatumika kufanya kazi gani. Na pia wale watu ambao wamewekwa pale hawajahitimu.
Naam.
Kisha ukishaenda wakati ambapo umeripoti kesi yako, tunakosa kupata hii ripoti vizuri ama ushahidi unapotea kwa sababu wakati ambapo unaenda kuripoti, ukiambiwa urudi ama utakapotumwa hospitalini, wakati unarudi unasikia yule afisa wa polisi anasema wewe mwenye ulikuwa umebakwa kuja hapa, na labda kumejaa watu pale kwa OB. Sasa unapata huyu mtu ambaye alikuwa amebakwa ama amelawitiwa hatarudi hapo tena.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata mtu anaenda na anasema kwamba mimi vile yule afisa wa polisi alinishautia mbele ya watu, niliona aibu, sasa sitaendelea. Kwa hivyo maafisa wa polisi pia tuna changamoto kubwa sana hapo kufanya kazi na wao.
Na unaposema watu hawajahitimu kushughulikia swala hilo, hata pengine maafisa wa polisi, kuna kiwango maalum ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho pengine cha elimu ili anakuwa mshauri wa kutosha na kuaminiwa wakati anatoa mafunzo yake?
Ya, kuna sio hasa kiwango cha elimu ati urudi shuleni kusoma, lakini haya mafunzo tunaita civic education ambayo yanatolewa na Ministry ya Gender.
Ndio. Naam.
Na pia kuna mashirika tofauti tofauti hata yasiyo ya kiserikali, kuna mafunzo ambayo wanatoa, na pia tumeweza kuwa tukipigia debe hilo jambo ili waweze kuwaita maafisa wa polisi pamoja na watu wengine ambao wanaweza taka kujitolea ili wapate hayo mafunzo.
Naam.
Unajua hata kama wewe ni jirani tu, wewe si afisa wa polisi, unahitaji elimu.
Naam.
Yeah.
Na kuna hili swala la Watu wengi wanaathiriwa na wananyamazia nyumbani kwa sababu ya tamaduni na kadhalika. Mnafanyaje kuwafikia?
Tumejaribu sana kuweza kufika mashinani. Tunazungumza na watu ambao tayari tumewafunza na tunawaambia ya kwamba wakisikia jambo kama hili wazidi kulizungumzia, wasinyamaze, na pia kuambia watu ya kwamba wakati ambapo unazungumzia jambo tunapata suluhisho, lakini ukinyamaza nalo utakufa bure.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Sasa lakini inatakiwa wakati mnaenda kuzungumza na hao watu, mnafanyaje ili mtu pia wasikize? Kwa sababu najua kama mtu amebakwa kwa mfano ama ameathiriwa kwa namna fulani, inakuwaje yani kutoa yale mazingira alafu ndio mtu aweze kusikiza vizuri, ndio pengine apate ushauri aende kwa matibabu na kadhalika.
Mara nyingi huwa haumkuti tu.
Naam.
Tuna wale ambao tayari wamekuwa waathiriwa, wameyapitia.
Naam.
Kwa hivyo hapa ndipo tunawachukua kama tunaenda kusuluhisha jambo na ama labda tunataka yule mwathiriwa aweze kuzungumza, tunabeba yule ambaye amepitia hilo jambo.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Anakuwa katika nafasi nzuri sana kuweza kumuuliza maswali.
Naam.
Kwanza anaanzia na yeye mwenyewe aliyoyapitia, ili huyu naye hata utamwambia niambie, utakapomwambia yale ulipitia, na yeye anaanza kukuambia yale amepitia. Inakuwa rahisi sana tunapotumia wale waathiriwa.
Na kwa sababu hiyo naona leo mnafanya mnakuwa watu wachache, huoni kama mnafungia watu wengine nje? Kwa sababu kuna mtu ambaye hajaathiriwa lakini anaweza kuwa na namna ya kushawishi pengine yule mwathiriwa mgonjwa. Huoni?
Hatuendi na waathiriwa peke yake, tunaenda tukiwa labda kikundi kikubwa, lakini pia inalingana na jinsi huyo mtu alivyodhulumiwa. Najua mnaweza mkaenda watu 100 yule mtu ashtuke, lakini tunaenda kwa vikundi, labda tunaenda kama watu watatu siku ya kwanza, kisha tunapanga tena tunamtembelea, watu wanaendelea kumpatia mashauri.
Naam. Naam. Na wewe nini kilikufanya ukajiingiza katika hizi jitihada za kupinga dhuluma za kibinadamu?
Nilijiingiza kwa sababu mimi nilijikuta mahali pale.
Yeah.
Na wakati ambapo nilijikuta mahali pale nimeathirika, niliathirika mwaka 2013. Nikajiuliza kwani kina mama huwa wanapitia haya mambo wamenyamaza tu. Ndipo nikaamua ya kwamba mimi sitanyamaza. Na wakati niliamua hivyo ndio nimetoka huku nje, nimekutana hata na wanaume. Na biso wanaume wanaathiriwa kule nje lakini wananyamaza tu.
Kisa chako kilikuwaje?
Kisa changu kilikuwa kile cha yule mwanaume ambaye alijaribu kuua familia nzima, lakini wakati ambapo jitihada zake za kuweza kutuangamiza kama familia hazikuweza kufua dafu, aliweza kujiua. Lakini aliacha kama ameniumiza, aliniacha na alama kwa uso. Niliweza kufanyiwa upasuaji wa kichwa, nina plastic nerves 5 kwa kichwa. Aliweza kunidunga titi na akaweza pia kuniumiza mkono. Kwa hivyo wakati ambapo nilipitia hayo mambo yote nikajiuliza kina mama wananyamaza tu hivi. Lakini nikajikuta wakati kwanza nilikuwa hospitali ndio niligundua sio kina mama peke yake. Unapata pia wanaume wanaletwa pale, watoto wanaletwa wameathirika. Ndipo nikasema hapana, mimi sitanyamaza tena. Kama watu wananyamaza, kukaa hospitalini hakuna faida yoyote. Heri niwaambie watu mapema, ni bora kuzuia kuliko ujikute mahali pale.
Lakini mtu kuchukua hatua hiyo kudunga sehemu mbalimbali, ulikuwa umekosa sana ama namna gani?
Mimi hata sikuwa nimemkosea. Hiyo siku kwanza tulikuwa tumeondoka pamoja, tukaenda kazini, hata akaninunulia chakula cha mchana na tukaachana vizuri sana. Hata tulikuwa tumeongea kwa simu kitu saa 9 mchana. Tulikuwa tumezungumza kwa simu, watoto walikuwa wanasimamia harusi siku ya Jumamosi, ilikuwa siku ya Ijumaa hiyo siku. So nikamwambia mimi nakuacha mjini, nitaenda nyumbani mapema ili niwatayarishe watoto. Lakini mimi nilikuwa kwa sababu ya kuweza kufanya hii kazi ambayo ninafanya, ndio nimeweza kugundua ya kwamba mimi nilijua kwamba mume wangu alikuwa ananipenda sana. Lakini sikujua kwamba mume wangu alikuwa insecure. Alikuwa yule mtu ambaye hangeniacha akienda mahali popote. Ama mimi nikienda, haezi akaniacha niende kwa matatu kazini, na pia hangeacha nirudi nyumbani kwa matatu, anataka aje anichukue, anirudishe, anipeleke supermarket, anipeleke butchery. Yaani yeye alikuwa anataka tu awe ananizingira. Ndipo nikajua kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa social violence, sikuwa najua.
Ulikuwa kama malkia.
Mimi kwangu nilikuwa msichana mdogo, kwa hivyo nilikuwa najua mimi napendwa, hakuna mtu anapendwa kama mimi.
Lakini sasa hilo lilipotokea, ulikaa vipi kwa maana ya mume amefariki, umebaki peke yako, ikawaje?
Wakati ambapo alifariki nilipata changamoto nyingi sana kutoka kwa familia yake, nikapata changamoto kutoka kwa jamii, na pia hata majirani.
Ndio. Naam.
Nilipata changamoto pande zote.
Naam.
Jambo la kwanza kabisa, jamii waliweza kusema mimi ndiye nimemuua kwa sababu yeye alijiua nikiwa hospitalini, lakini walipokuja ambao walikuja siku iliyofuatia walisema mimi ndio nilichangia katika mauaji yake.
Mm.
Kwa hivyo ikawa jamii inakimbiza niweze kufunguliwa mashtaka kotini.
Mm. Mm.
Jambo la pili ambalo liliweza kutokea ni hata unapata hata majirani wanaanza kusema wewe kama mwanamke umelemewa kuchunga ndoa yako.
Mm.
Watu ambao waliweza kukua wa karibu na mimi sana ilikuwa tu wale watu wa kanisani na jamii yangu mahali sasa ambapo nimezaliwa. Kwa hivyo hiyo ndio wakati ambapo nilikuja kugundua kwamba dhuluma inapotokea mara nyingi jamii inaona ni makosa ya mwanamke, si makosa ya mwanaume.
Mm. Naam.
Ya, hata katika ile hali yangu ya kuumia, katika ile hali yangu ya kukanwa na jamii ya mume wangu, niliweza kupata pigo kutoka hata kwa majirani, wanaanza kukulaumu kama mwanamke, ungenyamaza, ungevumilia, hata kama labda ulikuwa unapitia magumu, haungemuua. Ili hali yeye ndiye alijiua, maana alijiua nikiwa hospitali, lakini ikaenea kabisa ya kwamba mimi ndiye nimemuua.
Mm. Na watoto wenyewe wanasemaje? Manake unasema walikuwa bado wadogo, sio?
Watoto wangu walikuwa wamepata shida kwa muda mrefu kukubaliana na lile jambo, lakini kwa sasa hawana shida.
Naam.
Hasa yule mkubwa, kwa sababu yule mkubwa tayari alikuwa amemwekelea kisu tumboni ili aweze kumuua. Kwa hivyo kwake ile kupata kuondoa yale mambo ambayo aliyaona ule usiku kwa mawazo yake imechukua muda, lakini kwa sasa yuko sawa kabisa.
Mm. Na kuna mahali ulisema kwamba ushahidi mara nyingi unapotea. Bado nataka kujua katika sehemu kama kwa mfano Wajir kwa mfano na kadhalika kule mashinani kabisa, takwimu ambazo mnapata kama haya makundi ya kupigana na dhuluma, mna uwezo wa kufika katika sehemu hizo ili kujua zaidi, kwa sababu pengine ni kisa ambacho kimeripotiwa kwa runinga ama kwa redio ndio mkaanza kufuatilia, lakini tu juhudi tu za watu, tuseme makundi kama nyinyi kuhamasisha watu zipo ama mnahitaji fedha?
Kabisa. Tunahitaji fedha, na hata hivyo wakati ambapo hatuna fedha, mambo haya yote tunayapeleka kwa ministry, na pia tuna watu wetu kule mashinani.
Naam.
Tunapopatiwa kisa, hata kama ni kule Mandera ama Wajir, kisa hicho tunahakikisha kwamba tunazungumza na mtu wetu kule mashinani na tunafanya juhudi kabla sisi tufike kule ama tuweze kuongea na daktari ambaye yuko karibu, tunaweza kuzungumza na wao.
Naam.
Na pia makundi ambayo sio ya kiserikali kama UN Women imeweza kutushika kabisa katika jambo kama hili, na wakati ambapo tunapata shida mashinani, unapata ya kwamba UN Women hata inaingilia na inatusaidia kumleta yule mtu kwa ndege hadi hapa Nairobi.
Naam. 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 Na kuna wakati mwingine watu wanashambuliwa na mnapata kikundi kikubwa sana cha watu kimekwenda kumuona, na hata wanahabari wanafanya hizo taarifa na kadhalika. Na nyinyi watu wa mashirika ya kutetea haki za pengine binadamu ama dhidi ya dhuluma, wakati mwingine mnalaumiwa kwamba mnachochea zaidi, yani mnakuja hapo kunakuwa na wanaharakati kabisa, ile activism wakati mwingine, na hata mnafanya mwathiriwa pengine anapata kiburi baadaye.
Mimi nadhania tu hiyo ni dhana ya watu, kwa sababu wakati ambapo jambo limetokea, mtu ameathiriwa, huwa tunaenda pale ili kumuonyesha ya kwamba tuko pamoja na yeye, sio ati tunaenda kumtia kiburi.
Mm. Ndio. Naam. Naam. Mm.
Tunaenda tu kumuonyesha ya kwamba tuko pamoja na yeye,
Naam.
na hapo ndipo lazima tunaenda na wengine wetu ambao wameathirika.
Naam.
Pia kumuonyesha jambo hili ambalo limetendeka liliwahi tendekea mwingine, kwa hivyo jipe moyo, utapona. Hatuendi kumfanya awe na kiburi.
Naam. Na kuna visa vingine ambavyo watu wanasema kwamba ni kama wanawake sana wanapovamiwa wanaongeza chumvi. Ni kweli kwamba wakati mwingine hao ndio wana makosa, lakini wanakimbia katika vyombo vya habari na kadhalika, na amefika wa kwanza. Sasa anaaminiwa pengine na vyombo vya habari papo kwa hapo bila kufanya utafiti zaidi. Unakubaliana na hilo ama ni?
Sitakubaliana nalo. Sitakubaliana nalo kwa sababu mtu yoyote ana uhuru wa kujieleza, na wakati mwingine unapata kwanza tuna visa vingi sana ambavyo unapata wanaume wanageuza.
Naam. Naam.
Na jambo la kwanza ambalo wanaume wanageuza, wakati tu mwanaume anamdhulumu mwanamke, jambo la kwanza ambalo anasema ya kwamba huyu mwanamke nilimshika akiwa na mwanaume mwingine, alikuwa anaenda nje ya ndoa na ndiposa nilifanya hivyo.
Naam. Kwa nini unafikiria wanaume wanasema hivyo?
Wanasema hivyo ili kuweza kujitoa kwa hiyo shida. Anajua ya kwamba hata wakati ambapo ataenda kotini ama hata kama ni hiyo Biblia itakaposomwa, inasemekana ya kwamba wakati utakapoenda nje ya ndoa, ndoa yako itakuwa mwanaume ana uhuru wa kwenda kuoa tena ama mwanamke akaolewe tena, mnaweza wachana. Kwa hivyo wanaume wanajitetea kwa hiyo hali. Tumekuwa na visa vingi sana.
Naam.
Yeah.
Na hivi visa vya wanaume kupigwa, ingawa takwimu zinaonyesha Nyeri iliongoza wakati fulani na hata kwa magharibi mwa Kenya kuna wanaume wanapigwa. Nyinyi mnawatetea kwa kiwango sawa na namna mnavyofanya wakati wanawake wanavyoathiriwa?
Tunawatetea kwa kiwango sawa kabisa, na hata tuna wanaume ambao wameweza kujitokeza tukawatetea, lakini shida moja tu ambayo iko ni kwamba mwanaume anapojitokeza na mnaanza kumtetea, wanaume wengine wanamuita, sijui wao wanamketisha wapi. Sasa wakati ambapo inafika mnaenda kuketi kufuatilia yale mambo ama mwende kotini, anasema niliamua yule ni mama ya watoto wangu, nilimemsamehea. Wanaume hata ndio wanasamehea haraka kushinda wanawake, kwa sababu hataki muendelee na haya maneno.
Na naona unatetea kina wanawake sana. Lakini sasa kuna hili swala la wakati mwingine mwanaume amempiga mke wake na mke wake ameamua hii kesi hataki iendelee, lakini unaona mashirika yanajitokezea, amesema amemsamea, lakini mashirika yanataka waende kotini na vitu kama hivyo. Huoni mnaweza kusameheana tu kama inavyosema Biblia wakati mwingine?
Biblia inasema hivyo, lakini katiba inasema namna gani?
Naam.
Unajua kuna kusamehea, ndiyo Biblia inakubali na ndio wanaweza wakasameheana, lakini pia kuna uwezekano ya kwamba kile ambacho yule mtu alifanya jirani yake atafanyia mtu mwingine.
Naam.
Sio ati wanaharakati ama mashirika ambayo si ya kiserikali yanajitokeza ili kuwaonyesha msamaha ustahili. Tunajitokeza ili kujaribu kupinga ili hali hii za kudhulumu zisiendelee. Yeah.
Na katika hali hiyo ya kupinga na kufanya juhudi za hapa na pale, je, kumekuwa na kiwango cha ufanisi wenyu? Mnaweza pima ile success kwa kizungu wanavyosema, tangu mwanze kushughulikia hizi kesi, unaweza kupima kwa mia kwamba pengine mmefika kwa kiasi gani?
Kwa sasa nadhani tuko kitu 60%, ingawaje tutatoa hesabu nzuri baada ya kumaliza siku hizi 16, kwa sababu watu wamejitokeza kabisa. Hata wanaume wamejitokeza. Naona siku hizi wanaume wanajitokeza, wamevalia nguo ambazo zinasema wanapinga dhuluma dhidi ya wanawake. Unaona wanasema ya kwamba hao wamezaliwa na wanawake, dada zao ni wanawake na pia wake zao ni wanawake. Kwa hivyo ninaona tunapata ufanisi.
Naam. Katika hilo unasema kwamba nyinyi mnatoa elimu kwa waathiriwa, kwa umma kwa jumla. Lakini unafikiria hii elimu haingekuwa bora zaidi kama ingefundishwa katika shule ili mwanafunzi akiwa bado anaingia pengine katika shule ya msingi anaelewa haya mambo kikamilifu? Inakuwaje?
Ndilo jambo ambalo tumeweza kulizungumzia. Kuna mikutano ambayo huwa tunafanya wakati ambapo tunaketi chini ile kamati yetu ya mambo haya ya dhulma za kijinsia, na pia tumeweza kutoa hilo kama pendekezo ya kwamba Kama jinsi tunavyowafundisha watoto hesabu, Kiswahili, pia wafunzwe jinsi watakavyokuwa wanaishi na wenzao, kwa sababu hata wao wenyewe wanadhulumiana shuleni.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafikiria ya kwamba hivi karibuni huenda wazo hilo litaweza kupelekwa kwa Wizara ya Elimu na tutangojea kupata matokeo mazuri.
Naam. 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 Naam, tunaendelea kuzungumza na Bi Diana Kamande ambaye vile vile ni mwathiriwa wa jinsia, dhulma dhidi ya kijinsia. Lakini kuna simu kutoka eneo la Kuresoi. Bwana Kibet, halo.
Oh, halo?
Habari za Kuresoi?
Kuresoi ni vema kabisa.
Huko mnakaa vizuri na kina mama ama mnawapiga?
Huku tunakaa vizuri na kina mama iwapo kuna ile hali tu kidogo ambayo
Naam.
akina mama wanapigwa na vile vile kuna akina mama wanapigwa.
Naam. Sasa endelea na maoni yako kuhusiana na mada hii.
Kwanza kabisa wacha niwapongeze kwa hiyo wakati ambao mmekuwa mkijadiliana kuhusu jinsia ya kina mama, na ningependa tu niseme mambo mawili hivi.
Naam. Naam.
Kwanza kabisa
Ndio.
kumekuwa na ile dhana ya kuwa hata jinsia katika upande wa siasa
Naam.
akina mama sana huwa hawapewi nafasi ya kutosha katika upande wa siasa, na ningependa niwaulize akina mama kwamba wasikuwe na wasiwasi, wawe katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanaungana mkono.
Mm. Naam. Mm.
Na unapata kwamba kina mama wanaenda kinyume na ule mfuasi ambaye ni mama ambaye anataka kupigania kitu fulani.
Kwa hivyo unachosema kina mama wenyewe ni adui wenyewe kwa wenyewe, sio?
Unapata kina mama ni adui wenyewe kwa wenyewe, hata tunashangaa sana. Na nilikuwa na
Naam, endelea.
Na kingine ni kwamba katika nafasi za kazi unapata kina mama pia hawajapewa ile nafasi ya kufanya kazi fulani kama vile upande wa kazi ya engineering.
Naam.
Na vile vile kina mama katika kazi zingine maybe kwa upande wa kama hata nafasi katika kuwakilisha wamama.
Naam, asante sana, lakini suala la uhandisi unajua ni hesabu. Kina mama wanaogopa hesabu wakati mwingine, lakini sawa, tumekupata.
Ya mwisho ni kwamba yangu tu ni kuwauliza kina mama wao wenyewe ili tupige dhana ya kina mama, lazima wao wenyewe wapiganiane kwa ule mwingine.
Naam. Naam, asante sana. Naam, huyu amekuwa ni Kibet. Amesema kwanza kuna hili swala la wanasiasa wanawake wanashiriki siasa. Umewahi kuangalia hayo pia kwa sababu
Tunaangalia, tuna dhuluma wakati wa siasa, dhuluma ambayo wanafanyiwa kina mama wakati wa siasa.
Naam. Mm. Mm.
Unapata kina mama ndio wanaathirika sana pia.
Mm.
Si ati nawatetea sana.
Mm.
Lakini ukiangalia wakati ambapo tumeenda labda kwa hafla ya kisiasa, unapata kina mama labda ndio watapigwa, watararuliwa hata mavazi, lakini unasikia labda wale watu walihudhuria huo mkutano wanaanza kusema fulani ndio ndume, lakini huo mwanamke aende kwa nyumba akapikie watoto.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Unaona, sasa unapata ya kwamba wanawake wanaanza kudhulumiwa hata katika mikutano ya siasa.
Mm. Mm. Mpaka wanaamua aende kupika hata wakati ambao sio kupika, sio?
Lakini mara hii hawaendi kupika. Kwa sababu pia wamepata kuhamasishwa na kuelimishwa. Na pia hilo jambo lingine ambalo nasema mambo ya injinia, hesabu, hiyo tu ni vile tumekuzwa.
Naam. Mm.
Tulikuzwa tukaambiwa ya kwamba mtoto wa kike hajui hesabu.
Mm. Anafanya Kiswahili, Kiingereza na home science.
Anafanya Kiswahili, nini lugha, Kiingereza na home science.
Naam.
Unaambiwa ya kwamba mtoto wa kike haezi kuwa prefect, mtoto wa kike ni monitor. Unaona vile tulivyokuzwa tukiwa wasichana, tukaambiwa ya kwamba hata inafanyika mahali mimi nimezaliwa, wakati ambapo mtoto msichana anazaliwa anapigiwa vigelegele 4, lakini mtoto wa kiume anapigiwa ngapi?
Eh. Mm.
5.
Mm.
Katika jamii ya Wakalenjin, mtoto wa kike hachinjiwi chochote. Mtoto wa kiume akizaliwa sijui anachinjiwa ng'ombe, anachinjiwa. Unapata ya kwamba mtoto wa kiume kuna ile nguvu ambayo anapewa kuanzia akiwa mtoto. Kuna ule niite ufalme, yani anaonyeshwa wewe ni mfalme, you are a king juu ya huyu.
Mm.
Sasa nadhania jinsi ambavyo tumekuzwa inachangia sana.
Naam. Naam, huyu amekuwa ni Diana Kamande. Tunachukua mapumziko kidogo, alafu tutarudi kuendelea kujadili kuhusiana na suala hili la dhuluma dhidi ya jinsia.